Hujambo na karibu sana kwenye Kona Flag ya Travel TV na mimi ni Mbushi Kwelasa. Leo tuanzie Dar es Salaam ambako tetesi za kuwa meneja wa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amefungiwa miaka miwili kutojihusisha na soka na kamati ya maadili ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF zimezidi kushika kasi kwelikweli. Hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na kamati mpaka sasa, isipokuwa baadhi ya waandishi na vyombo vya habari vimekuwa vikilidokeza swala hilo mara kwa mara na kupelekea hali ya wasiwasi miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Yanga, huku joto la kuelekea dabi ya Kariakoo likizidi kupanda. Ali Shabani Kamwe aliitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF pamoja na Ahmed Ali wa klabu ya Simba. Bado hakuna taarifa rasmi kutoka kamati hiyo ili kujua ni nini kimeamuliwa kwenye kesi hiyo, ingali tukisubiri taarifa rasmi kuhusiana na mwenendo na nini ambacho kimehukumiwa, japokuwa taarifa za tetesi zimekuwa nyingi na zimezagaa kwelikweli katika mitandao ya kijamii na hata vyombo vya habari. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Boniface Ambani ni miongoni mwa wale wanaowania nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya AFC Leopards ya pale nchini Kenya. Ambani anawania nafasi ya mwenyekiti ambayo iliachwa wazi na Bwana Dan Shikanda ambaye amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF. Wakati hayo yakijiri, Benni McCarthy ambaye ni raia wa Afrika Kusini aliyetambulishwa wiki hii kuwa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kenya, ukosoaji umekuwa mwingi kutoka nchini Afrika Kusini. Baadhi ya wachambuzi kutoka nchini humo wanasema Benni McCarthy ameenda kutalii tu nchini Kenya, kwani hatakuwa na msaada wowote kwa timu hiyo ya taifa ya Kenya. Nchini Hispania, wakala wa nyota wa Kibrazili anayekipiga kwenye klabu ya Real Betis kwa mkopo Anton amesema ameshangazwa kwa nini wachezaji ambao hawafanyi vizuri kwenye klabu ya Manchester United wakiondoka tu wanakwenda kufanya vizuri huko ambako wanakwenda. Anasema wamekuwa wakijiuliza na pengine liko jambo ambalo liko tatizo zaidi kwenye kikosi cha Manchester United na si wachezaji, kwani wachezaji ambao wamekuwa wakiondoka hapo wamekuwa wakifanya vizuri nje ya Manchester United. Ni hayo tu kwenye Kona Flag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa, asante na wakati mwema.